فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mtu Muislamu kumwita Muislamu mwenzake mshirikina hali ya kuwa si mshirikina? Aljawab, laqad hadhara wa harrama ash-shar'u at-tanabuza bil alqabi, faqala subhanahu wa ta'ala, wala tanabazu bil alqab bisa lismu al-fusuqu ba'da al-iman. Hakika jawabu ni kwamba Uislamu au sheria ya Kiislamu imekataza, imetahadharisha, bali imeharamisha kuitana Waislamu kwa majina mabaya au sifa mbaya, kama kumwita mtu fasik, muovu, au mfano wa hayo katika majina na sifa mbaya. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala musiitane kwa majina mabaya. Na jina lililokuwa baya zaidi ni jina la kumwita mtu fasiki, muovu, badala ya kuwa na imani au baada ya kuwa na imani. Kwa hivyo ikiwa kumwita mtu muovu, uovu aina yoyote, hali ya kuwa si muovu, ni kosa na ni dhambi na imeharamishwa. Je, vipi kumwita mtu mushriki? Na tunafahamu ya kwamba amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa mbaya kabisa za wale ambao ni washirikina, katika mushrikini. Na katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi ya kafir faqala lahu anta al-kafiru faqad baa bil-kufri ahaduhuma walbadi adlamu. Hadithi hii amepokea Imam Rabi', rawa Imam Rabi' ibn Habib fi musnadihi wa ghayruhu kadhalik, rawaw mithla hadha alhadithi. Hadithi imepokea Imam Rabi' ibn Habib katika musnad yake na wengineo pia wako waliopokea hadithi kama hiyo, ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesema kumwambia ndugu yake, yani Muislamu mwenzake, ewe kafir, we kafir we, na yeye akamjibu kwamba wewe ndio kafiri, basi atakuwa mmoja wao, mmoja kati ya hao wawili amestahiki ukafiri huo. Kwa maana kumkufurisha aliyekuwa mu'min ni kujitia katika ukafiri yule mkufurishaji mwenyewe, sababu haifai kumkufurisha aliyekuwa mu'min. Mu'min ni mu'min, kafir ni kafir. Kwa hivyo kumkufurisha mu'min ni kukufuru kwa yule mkufurishaji mwenyewe, na yeye akimjibu kwamba na wewe ndio kafiri, wakati naye pia najua yule aliyemkufurisha si kafiri katika asli, si kafiri. Anasema kwamba basi hapa mmoja wao atakuja kuchukua hii dhambi yenyewe ya kuwa yeye ndiye amefanya kumkufurisha mwenzake. Lakini akasema walbadi adlam, ay walladhi bada bitakfiri ghairihi huwa aktharu dhulman, na alianza kumkufurisha mwenzake ndiye atakuwa ana dhulma zaidi. Hakusema wa pili amesalimika, bali kwamba wote wamefanya makosa hawa, lakini aliyeanza kumkufurisha mwenzake ndiye mwenye dhulma zaidi kuliko yule mwenzake aliyemjibu. Kwa hivyo kwa jumla ya kisheria ni kwamba ni haramu kumhukumu mtu kuwa ni mushrik au ni kafir au ni fasiq munafiq, hali ya kuwa sifa hiyo haipo kwake. Na hiyo ni katika kuzusha na kutamani maovu yaenee kwa watu na kuvunja utu wa watu. Hilo jambo limekatazwa katika hadithi na limekatazwa ndani ya Qur'ani kabla ya hapo vile vile. Mwenye kufanya hayo basi arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyatub ila Allah ta'ala taubatan nasuha, atubu kwa Mola wake toba iliyokuwa ni ya kweli. Wal yusaffia man kaddasahu amama almala in kana qad ayyarahu wa abahu amama an-nas, na huyo aliyefanya kumkosoa mwenzake au kumtia katika kasoro hiyo, basi amsafishe, Hadharani, ikiwa alimchafua hadharani kwa kumwambia mbele za watu kwamba wewe ni mshirikina. Kwa hivyo amsafishe mbele za watu kwamba huyu si mshirikina, nilikosea, nilimtukana bahati mbaya, na aombe radhi. Hapo ndipo ukamilifu wa toba unakuja. Wallahu ta'ala a'lam.